Makosa makubwa wanayofanya wanawake, na huwa anawaambia, kama ukishajua kwamba huyu mwanaume hanitaki tena, hanipendi tena, usiruhusu kumsikiliza maneno yake. Si unanielewa? Wanawake wengi wanaona picha ile ya nje kamili yenye kujitosheleza kwamba hapa mahusiano yamekwisha, lakini atataka asikie kwa mdomo kutoka kwa yule mwanaume akiambiwa sikutaki. Kwa hiyo yule mwanaume akija akianza kumdanganya kwamba unajua nakupenda, kuna mambo tu baadhi hapa yananichanganya, ndio maana unaona nimebadilika, lakini nitakuwa sawa tu, nivumilie. Mwanamke anachagua kuamini maneno dhidi ya matendo. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiruhusu kumsikiliza mwanaume ambaye unajua ukweli hakupendi tena, ni kuruhusu kukubali kudanganywa upya. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka kuanzia leo matendo ndiyo yawe mwongozo wa kufanya maamuzi yako na sio maneno. Wanaume siku hizi hawakutamki sikutaki, my friend. Kama utataka kusikiliza sikutaki kutoka kwa mwanaume utasubiri sana. Wanaume siku hizi wanakuweka tu kipolo, kwa sababu ukiruhusu kumsikiliza mwanaume atakudanganya, na wewe utasahau matendo yale yake mabaya, utaanza kujipa tumaini kwamba ipo siku atabadilika, ama alishaniambia nimsubiri, kuna mambo yanamsumbua tu, atakuwa sawa. Sasa unaanza kujihalalishia kwamba huyo mwanaume anakupenda, which hakupendi na ukweli unaojua, bali umeamua kuyapa nafasi yale maneno ambayo yanakupa faraja katika moyo wako. Wakati mwingine tusihitaji faraja katika ukweli. Ukweli ubakie kuwa ukweli ili utupe mwongozo wa kufanya maamuzi sahihi. Sawa sawa, tutaumia sasa, lakini baadaye tutakuwa sawa tu, kuliko kukubali kufarijiwa afu tuendelee kuumia.